Kwa majina naitwa Juma Ali Luja, ni mgombea wa nafasi ya udiwani kata ya Somangila kupitia Chama cha Mapinduzi. Awali ya yote, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia kuteuliwa kuwa mgombea wa nafasi hii. Lakini jambo la pili kipekee, na kushukuru chama changu kwa kuniteua na kunipendekeza kuwa mteule wa Chama cha Mapinduzi kwenye kata yangu ya Somangila. Lakini ninavyo vipaumbele ambavyo nategemea kwenda kupambana navyo katika utendaji wangu wa nafasi ya udiwani. Kama mnavyojua, nafasi ya udiwani ni nafasi ya uwakilishi. Mimi nawawakilisha wananchi wenzangu wa kata ya Somangila, kuchukua mawazo yao na kuyapeleka kwenye vikao vya halmashauri na pia kwenda kujenga hoja kwa ajili ya kupambana na changamoto zilizopo kwenye kata yetu. Lakini kipekee, kama mnavyofahamu, kata ya Somangila ni kata ambayo Mheshimiwa Rais ameleta miradi mingi sana ya kimaendeleo na hususani na machinjio ya kisasa kabisa ambayo yanaendelea kule kukamilishwa. Lakini kama mnavyoona miundombinu kwa maana ya barabara zinaendelea kujengwa kwa kata yetu ya Somangila. Lakini ndio makao makuu ya wilaya, kama makao makuu ya wilaya, ulinzi kwa maana kituo cha polisi cha wilaya au ofisi ya polisi ya wilaya, makao makuu ya polisi hapo kwenye kata yetu. Kwa hiyo kwenye swala zima la ulinzi liko imara, lakini pia kuna changamoto ambazo zinatukabili kwenye kata yetu, hususan kwenye vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Kupitia mapato ya ndani ya halmashauri huwa inatenga 10% kwa ajili ya kukopesha vikundi hivyo, lakini kulikuwa na changamoto ya usimamizi ya kuhusu vikundi hivyo. Kwanza tunaenda kubaini sasa kwamba vikundi vilivyosajiliwa ni vingapi, tuvifahamu na tuwe tunavipa kwa utaratibu, na maana watakaopata awamu hii basi awamu inayokuja wanapata awamu nyingine. Tuvitambue kwa idadi na tuvitambue kwa kazi zao na kwa usajili wao. Nafikiri na imani nikiwa kama diwani jambo hilo nitaisimamia na itaenda vizuri. Lakini pia tuna changamoto ya barabara ya kutoka Deje kwenda Mbutu kwenda Mfuluni Amani Gofu. Barabara ile inaunganisha mitaa 7. Na kwa maana sasa hivi ushaanza ujenzi wa lami kwa maana ya mradi wa DMDP unajenga kilomita 3, na baada ya hapo tuna imani mradi wa DMDP awamu ya pili tutapigania iweze kukamilika ile barabara yote, kitu ambacho kitasaidia wananchi wa kule kupata usafiri ulio imara, lakini pia kufungua fursa kwa wawekezaji wetu wa bahari kwa maana ya Aya Sofia Hoteli, Amani Beach Hoteli. Ni hoteli ambazo zinaingiza pato kubwa katika serikali yetu. Kwa hiyo tukiwatengenezea miundombinu mizuri ya barabara, watapata wageni wazuri wengi na watafanya biashara ambayo yenye kipato kikubwa na serikali yetu kupata kodi ambayo inastahili kwa mazingira husika. Lakini jambo lingine, tumejipanga kuimarisha ulinzi. Kwa bahati nzuri tunao vijana wetu wa bodaboda kwa kushirikiana na wenyeviti wa serikali za mitaa ambao ndio kimsingi ni wenyeviti wa ulinzi na usalama kwenye mitaa yao, lakini pia kuwatumia mabalozi wetu wa mashina. Kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, wao ndio walinzi wa kwanza, kamati za ulinzi kwenye mashina yao. Kwa hiyo tutashirikiana vizuri na jeshi la polisi, wamekuwa wakitoa elimu mara kwa mara kuhusiana na masuala mazima ya ulinzi. Kwa ujumla, kata ya Somangila kiusalama iko vizuri, tunashirikiana vizuri na jeshi la polisi, tunashirikiana vizuri na wenyeviti wa serikali za mitaa. Kwa hiyo mambo yetu yanaenda vizuri. Barabara za mitaa zinaendelea kutengenezwa kwa sababu kuna pesa nyingi za mradi wa Benki ya Dunia zimewekwa, zinaendelea kufanya vizuri, na wenyeviti wa serikali za mitaa wamekuwa wakishirikiana na mkurugenzi kwa maana ya kuwa wanazifanyia ukarabati wa mara kwa mara. Kwa hiyo zipo vizuri.